Wameona tulichokifanya Tanzania huko nje. Wamekuja hapa Tanzania kajoto kanawaka, lakini vijana wetu kule kwenye theluji wamekwenda kuonesha miujiza. Kwa hiyo wakaona Tanzania kunafaa kwa mambo haya. Kwa hiyo niwaambie kwamba tupeni muda tujiandae, na baadaye tutarudi kwenu kuambia kama tuko tayari na tutafanya kwa namna gani. Tunaomba tu muda ili tujiandae. Lakini nitoe taarifa kwamba Tanzania imewahi kuwa mwenyeji wa mazoezi mbalimbali ya kijeshi. Kwa sasa Tanzania ni moja ya wenyeji watatu wa mashindano ya CHAN ya Afrika kwenye michezo ya football kwa vijana wetu. Lakini vile vile mwakani, mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON pamoja na Kenya na Uganda. Hivyo ninaamini hili pia linawezekana kabisa, lile ambalo mmeliomba tunaweza tukalitekeleza bila wasiwasi wowote. Tunachoomba ni muda na matayarisho. Ndugu viongozi, kwa sasa nataka nitoe tu indhari kwamba kwa sasa dunia inashuhudia ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza, non-communicable disease. Na maradhi haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na watu kuto kufanya shughuli zozote, kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi, kuto kuingia kwenye michezo. Maradhi kama pressure, diabetes na mambo mengine haya yanatokana kwa kiasi kikubwa na watu kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi. Sasa kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo hujenga afya bora, ni muhimu kuendelea kuongeza uwekezaji kwenye michezo kwa wote, ili tuwe na taifa lenye wananchi wenye afya njema. Lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo, ili tuwe na Afrika yenye wananchi wenye afya njema, kwa sababu Afrika sasa hivi ni bara linalotambulika na kupanda kwa nguvu duniani kiuchumi, utulivu wa kisiasa, na kwamba Afrika ndiyo inayotegemewa na dunia kwenye food security na mambo mengine kadhaa. Hivyo ni vyema tukawa na Waafrika wenye nguvu na wenye afya ili tuweze kutoa huduma ndani ya dunia yetu. Hivyo basi nisisitize umuhimu wa Wizara za Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wizara zote kuwekeza katika michezo na mazoezi kwa wote sambamba na programu za kukuza vipaji. Na hapa nitumie jukwaa hili kukutaka Waziri wa Michezo kwamba kuna yale mashindano ya taasisi za serikali inaitwa nini? Shimivuta, sijui Shimivuta, Shimiwi. Lakini katika mashindano yale wizara au kampuni nyingi hazishiriki. Kwa hiyo nikutake sasa watake mawizara na mashirika kushiriki mashindano yale. Tatu, tunataka taifa letu liwe na uwakilishi thabiti katika mashindano mbalimbali kimataifa na kuwa balozi wa amani kupitia michezo. Vile vile suala la uwekezaji katika miundombinu ya michezo lazima liendelee kuwa na kipaumbele. Tumefanya vizuri sana miaka hii kwa sababu tunakabiliwa na CHAN na AFCON. Tumejenga sana, tumetengeneza vizuri, lakini tuendelee kuweka maeneo mbalimbali kwa michezo mbalimbali. Na uzuri mkurugenzi wa michezo yuko hapa, Neema uko hapa. Tuendelee kuwekeza kwenye vipaumbele mbalimbali vya michezo ili heshima tuliyoipata leo isitoke tu kwa majeshi, itoke na pande nyingine, Tanzania ipate heshima kama hii. Ndugu viongozi, mwisho kabisa, baada ya kupokea tuzo na kukubali uwanachama wa CISM kama tulivyokaribishwa kwa unyenyekevu mkubwa, nami naomba heshima niliyotwikwa mimi leo basi niitoe, niitabaruku tuzo hii na heshima hii kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambao mshikamano wao au mshikamano wenu, umoja wenu na mapenzi yenu kwa michezo vimekuwa msingi wa mafanikio haya tunayoyaona leo. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nishukuru sana CISM kwa jambo hili kubwa na heshima mlioipa taifa letu. Tunawashukuru sana na kuahidi kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mzuri ndani ya CISM, lakini heshima hii ya leo ni chachu ya kukuza zaidi michezo ndani ya majeshi yetu na nje ya majeshi yetu, ili Tanzania iweze kukuza jina lake katika uwanda huo wa michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Inaombwa tafadhali tuendelee kusimama. Tukio linalofuata sasa ni uteremshaji wa bendera, ambapo wimbo wa CISM na wimbo wa taifa zitapigwa na kuimbwa, brass band ikituongoza. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Asante.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ratiba yetu, tukio linalofuata sasa ni upigaji wa picha za kumbukumbu ambazo zitakuwa katika utaratibu ufuatao. Picha ya kwanza itakuwa ni meza kuu, kwa maana utakuwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, General Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, General Maikano Abdullahi, Makamu wa Rais wa CCM. Picha ya pili itakuwa ni meza kuu pamoja na waheshimiwa mawaziri, ataongezeka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Picha ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na makatibu wakuu, ataongezeka Rasi Dar es Salaam. Picha nne itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tano itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa matawi, wakuu wa kamandi pamoja na wakuu wa vyuo. Picha ya sita itakuwa ni meza kuu pamoja na maafisa jenerali wote. Picha ya saba itakuwa ni meza kuu pamoja na wawakilishi wa wanamichezo waliofanya vizuri. Picha ya nane itakuwa ni meza kuu pamoja na viongozi wa vyama vya michezo pamoja na mashirikisho, na picha ya mwisho itakuwa ni meza kuu pamoja na wafadhili. Nikuombe sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu utuongoze kuelekea eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Viongozi wote wengine wote twende sasa.
Asante. Inaomba tafadhali viongozi tutangulie, Mheshimiwa Rais atatukuta kule.